Bwana, leo tuko hapa na moja kati ya watu ambao ni wa karibu sana wa mzee wetu ambaye amefariki siku ya leo, anayefahamika kwa jina la Mzee Mjegeje. Watu wengi sana wanamfahamu kwa jina hilo, lakini leo tutajua historia yake kwa undani kidogo, kwa sababu tuko na moja kati ya watu wake wa karibu kabisa, tunaweza kusema kama ni ndugu wa mzee wa Mjegeje, maana mambo mengi sana yametokea baada ya msiba wa mzee wa Mjegeje, ikiwemo moja wapo ni kwamba inasemekana kwamba wakati anaugua aliweka lai kwamba ndugu zake wamemtenga, na akasema kabisa kwamba hataki ndugu wawepo katika msiba wake, yani ndugu wasiende wasishiriki katika msiba, na pia hataki tena hakuwa anataka kwenda kuzikwa Bagamoyo. Alisema hivyo kabla hajafa, yani alisema kwamba yeye hata kama akifa hataki kuzikwa Bagamoyo nyumbani kwao, anataka azikwe hapa hapa Dar es Salaam na watu ambao walikuwa wanamsapoti kwa namna moja au nyingine, au ni wasanii wenzie ambao walikuwa wanajitolea kwa ajili yake. So hapa tuko na jamaa hapa atajielezea anaitwa nani na ana ukaribu gani na mzee wa Mjegeje. Bwana, mambo vipi kaka?
Safi kaka.
Kwanza kabisa poleni sana kwa msiba bwana.
Shapoa kaka.
Naam, bwana, watu ambao wanatazama sasa hivi, watazamaji wangependa kufahamu kwanza kabisa wewe unaitwa nani na mahusiano yako yako vipi na mzee wa Mjegeje?
Mi naitwa Lomi. Bwana Mjegeje ni mjomba wangu.
Ndio.
Unaona? Ni ndugu yangu, ni mjomba.
Sawa sawa, sawa sawa, naam. Naam, kitu cha kwanza kabisa kabla hatujafika mbali, ukiwa ungetuambia labda anko wako mzee wa Mjegeje alikuwa anaitwa nani, jina lake halisi na mwaka wake wa kuzaliwa.
Jina lake halisi anaitwa Omari Isa Umundi.
Ndio.
Yeah.
Na amezaliwa hapa hapa Dar es Salaam na labda mwaka gani?
Kazaliwa Bagamoyo,
Ndio.
kazaliwa mwaka 1971. Yeah.
Naam, labda kwa ukaribu kabisa Bwana Romi, tungependa kujua kwamba mzee Omari Isa Umuda au mzee wa Mjegeje kama vile ambavyo watu wanavyomfahamu, maisha yake yalikuwaje, labda enzi za uhai wake, historia yake ni kwa ufupi kidogo.
Maisha yake pale Bagamoyo alikuwa na familia, alikuwa na mke, alafu pia alikuwa na mtoto mmoja wa kike. Maisha yake yalikuwa mazuri. Sasa baada ya kuachana na mke wake, ikabidi akagawana mali. Mzee akabidi yeye atoke zake Bagamoyo aingie town kuanza kufanya mambo yake ya sanaa, akawa anaigiza kama unavyomtazama, alikuwa anamuona watu, akawa anaigiza. Pia alianza kitambo, pia alishawahi kuigiza na kacheza movie na kina Masanja. Ni muda kidogo, ni muda aliwahi kufanya vitu kama hivyo.
Naam. Naam, umesema kwamba alikuwa na familia. Hebu tuambie kuhusiana na familia ya mzee wa Mjegeje.
Familia yake aliweza kuachana na mke wake. Sasa mke wake tujue alipo, lakini ana mtoto wa kike. Mtoto wa kike anaitwa Shifa.
Ndio.
Ni mkubwa, ana umri mkubwa tu sasa hivi ni mkubwa. Sema mzee alikuwa maisha yake sana sana kakaa Bagamoyo, kakaa sana na mjini kwa sababu ya kazi zake za sanaa. Aliwahi sana kuishi town pale. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo, yani ndio hivyo maisha yake ndio hivyo yalikuwa. Ni mtu ambaye yani alikuwa vizuri, mwigizaji alikuwa yuko vizuri, kaigiza na wasanii wengi tu. Kama unamjua Masanja alishawahi kucheza naye movie. Pia kwenye baadhi ya nyimbo nyingi tu tulishawahi kumuona. Kwa mfano kwenye nyimbo ya Harmonize aliweza kumtumia.
Sawa sawa.
Ndio hivyo.
Naam. Na labda tukizungumzia kipindi cha maradhi, kipindi cha maradhi bwana, nini hasa ambacho kimepelekea yeye kupata maradhi mpaka kupelekea kifo chake?
Mzee alikuwa ni aliumwa tu ghafla kwanza. Umeona? Mimi nilipata taarifa Simu, baadhi ya ndugu yangu mmoja alinipigia simu. Malazi ambayo alikuwa anamsumbua, alikuwa anasumbuliwa na bandama na figo, kwa zilifeli. Kwa Mungu amemuuguza, tumemuuguza vile, sasa ndio hivyo. Mungu. Pia mzee alikuwa na upungufu wa damu. Alikuwa anaishiwa sana damu mwilini.
Sawa, naam, labda nyinyi kama ndugu, maana moja kati ya vitu ambavyo vina trend sana sasa hivi mitandaoni ni kuhusiana na kwamba inasemekana kwamba mzee wa Mjegeje bwana kipindi anaumwa alizungumza akaweka wazi kabisa kwamba ndugu mmemtenga bwana. Hii issue bwana ni kweli bwana mmemtenga mzee wakati anaumwa bwana?
Mzee hatukumtenga. Hatuwezi kufanya hivyo.
Naam, moja kati ya vitu ambavyo vimepelekea kifo chake, hebu ungetuelezea kiundani. Umesema kwamba kuna matatizo ya figo, bandama na kupungukiwa kwa damu. Lakini issue nyingine ambayo ilikuwa ina trend mitandaoni ni kuhusiana na kwamba inasemekana kwamba nyinyi mmemtenga mkiwa kama ndugu. Yeye mwenyewe enzi za uhai wake inasemekana aliweka wazi kwamba ndugu zake mmemtenga. Bwana, imekuwaje? Hebu tufafanulie kiundani.
Hapana. Tulikuwa hatumtengi. Sema tu kila mtu alikuwa na majukumu yake. Kwa tunamkumbuka sana mzee.
Sasa kwa nini yeye alikuwa anaona kama vile mmemtenga mpaka akasema kabisa kwa watu ambao walikuwa wanamuuguza wa karibu zaidi kwamba ndugu zake mmemtenga?
Yule ni ndugu yetu, hatuwezi kumtenga. Kwa hiyo si kwa bega kwa bega. Kwa sababu umeona
Umesema kwamba
hatuwezi kumtenga, yule ni ndugu yetu. Kwa kuna vitu ambavyo tulikuwa tunamshauri sana mzee. Mzee alikuwa anatumia vile vikali sana.
so kwa hiyo haya maradhi ya figo ni sababu ya pombe kali.
Ni pombe kali alikuwa anatumia. Kwa hiyo imepelekea akapata matatizo kama hayo.
Sasa hii issue imepelekea mpaka kuna kauli ambayo ameitoa kipindi yuko hai, inasemekana kwamba alisema kwamba ndugu zake bwana hataki ndugu zake wamzike. Ili swala nyinyi kama ndugu mmelipokeaje?
Sisi kama ndugu ni kitu ambacho hakiwezekani. Umeona? Yule ndugu yetu lazima tuzike. Umeona? Kwa hiyo ni ngumu sana kusema tu si sawa, alizungumza kipindi kwa haya, alizungumza vitu kama vile. Sasa tukiona sisi kama ndugu, jamii itatuchukuliaje? Umeona, tusiende msibani tusike, itatuchukuliaje jamii? Kwa hiyo sisi tutahudhuria, tunamzika.
Na pia vile vile alisema kwamba asizikwe Bagamoyo, kwa sababu watu wa Bagamoyo wote wamemtenga. Hili swala kwa mmepanga vipi? Labda atazikwa Bagamoyo hivyo hivyo japokuwa yeye mwenyewe alikataa, au atazikwa huku Dar es Salaam kutokana na kufuata maelekezo yake?
Ngoja tutakaa kama familia, tutazungumza sehemu gani tumzikie. Ila makazi yake sana sana alikuwa Bagamoyo, ndo kwake kule ilikuwa. Sema tutakaa tutazungumza, tuone tutafanyaje kama ndugu.
Bwana, leo kuna clip ilisambaa mtandaoni ikionyesha mzozo. Kulikuwa kuna mzozo kati ya watu ambao ni wasanii, kati ya wasanii na nyinyi ndugu. Umeona, ndugu wa damu yani. Wasanii walikuwa wanasema kwamba nyinyi kwa nini mlikuwa mmemtenga kipindi anateseka na maradhi, alafu sasa hivi kipindi ameshafariki ndio mnajitokeza. Kwa hiyo nyinyi hamna haki ya huu msiba kabisa, ndio mkae pembeni, wenyewe wasanii watatekeleza huu msiba kama mwenyewe alivyokuwa anataka. Ili swala nyinyi mlipokeaje?
Vitu kama hivi vinavyotokea, yani si kama ndugu hatuwezi kulifumbia macho, kwa sababu watu wanaamua kuzungumza tu, wanaamua kusema hivyo kwa wata nini, watahusika wasanii kumzika, kufanya mazishi, kufanya nini, kusimamia huo msiba, lakini ni kitu ambacho sisi kama ndugu tuje tukifanye. Umeona? Au acha wanazungumza vile, acha wazungumze, lakini tunajua sisi tunajua tukifanya ni nini. Umeona? Kwa sababu ni ndugu yetu bro. Umeona? Kwa hiyo hivyo vitu bana vitafanyika, vitaisha.
Kwa acha wazungumze, wazungumza wasanii, acha wazungumze, kwa sababu si unajua ni wasanii, wanajua cha kuongea, lakini sisi tutabaki kama familia. Maana tutafanyaje?
Sawa sawa.
Sawa.
Naam. Na labda kipindi habari za msiba, habari za msiba ulizipokea kipindi uko wapi?
Habari ya msiba, kipindi mimi nilikuwa zangu, kwanza nilikuwa studio kufanya project zangu za mambo ya muziki. Nikapigiwa simu, bwana hivi na hivi, mzee huku Omari, mzee Omari bwana kafariki. Sasa mimi nikawa nimeshtuka sana pale. Ikabidi sikuweza kuendelea na mambo yangu, ibidi nichukue usafiri wangu niende kwa kakaangu.
Ndio. Na ukaenda kwa kaka yako?
Kaenda kwa kakaangu pale, kwa sababu kakaangu aliweza kunipigia, hakuniambia moja kwa moja kwa kafariki. Aliniambia kwamba alikuwa kapelekwa wapi? Hospitalini Palestina, Sinza pale. Kachukua kakaangu pale, tukaenda naye Palestina pale. Kufika pale hospitalini pale tukaambiwa kwanza, kahamishwa. Kapelekwa wapi? Mwananyamala. Ibidi na sisi tufunge safari twende huko.
Kwa hiyo hizi taarifa za msiba aliyekupa ni kaka yako?
Alinipa kakaangu ya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tulienda pale Mwananyamala pale. Tunafika tu hospitalini pale, tukakuta watu wengi sana wamejaa pale. Ni wasanii wenzake pale. Tumefika sisi pale. Kufika tu kwenda kuanza kutuambia, oh, mlikuwa wapi? Mpaka mtu kazidiwa, mpaka fariki. Yaani ndugu nyinyi mlikuwa wapi? Yaani si mlikuwa wapi? Sisi tukabidi sisi tuwe wapole pale. Umeona? Tukawa wapole. Tukawa tunaongea pale, tukazungumza naye taratibu, tukazungumza nao taratibu taratibu. Kwa tukawa kama ndugu, kwa sababu tuliwakuta pale wasanii wenzake kama ndugu, tukawa tumechukua kama ndugu. Kwa tukazungumza pale, akawa tumeamaliza, akawa tukafikisha mwafaka. Umeona? Kwa hiyo akawa yameisha, ya na wengine ndio kuendelea.
Sawa sawa. Una kipi cha kusema kwa wasanii wenzie ambao wamejitolea kumuuguza? Maana watu ambao walikuwa wa karibu sana mpaka wanamwombea misaada kwa ajili ya kupata sapoti kumsaidia, wengi ni wasanii ndio walikuwa wamejitoa kiasi hicho. Una kipi cha kuzungumza kwa jitihada ambazo zimeonyeshwa kutoka kwa wasanii wenzie?
Mimi nawashukuru sana kwa sababu walisimamia kipindi anaumwa, walimuuguza mpaka kufika mauti yake, alikuwa bega kwa bega. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana sana kwa kujitolea. Nawashukuru sana kwa wasanii kwa kutoa support kama vile. Umeona? Ni binadamu wenzetu. Kwa hiyo wasanii wamejitolea, ndo inavyotakiwa. Sio tu kila mtu kwenye furaha tu mnakuwa kwenye furaha, kwenye huzuni watu wanakimbiana.
Sawa sawa. Bwana, shukrani sana bwana kwa muda wako.
Asante, nashukuru.